Profesa Margaret alipokuja Tanzania na kumsikiliza kwenye mkutano.
Hayo yameelezwa leo na Katibu Mkuu wa Wizara hiyo Ndugu Juma Ali Juma alipofungua warsha ya siku moja kuhusu matumizi salama ya bioteknolojia ya kisasa kwa sekta binafsi. Watunga sera, wataalam na wadau mbalimbali walishiriki katika warsha iliyofanyika katika ukumbi wa Ocean View. Amesema kuwa pamoja na kuwepo faida nyingi za teknolojia ya kisasa, ni muhimu kuhakikisha kuwa teknolojia inatumika vizuri kwa kuzingatia usalama wa mazingira na afya ya mwanadamu. Kwa matumizi hayo husaidia kwa kiasi kikubwa kukuza uzalishaji na uchumi wa nchi yetu.
Lengo la teknolojia hii ni kukidhi haja mbalimbali kama vile kuimarisha ubora, kudhibiti magonjwa, kuhimili ukame na kukuza uzalishaji na tija. Pamoja na faida za teknolojia ya kisasa, bado kuna wasiwasi.
Eleza lengo la warsha hiyo, Adam Kihora amesema Zanzibar ni miongoni mwa nchi ambazo zina wataalam ambao wanatakiwa kuelewa matumizi salama ya teknolojia na kuifikisha kwa wakulima na wananchi ili iweze kutekelezwa na kufikiwa maendeleo kuanzia ngazi za juu hadi kumfikia mwananchi na aweze kuitumia na kumpatia tija.
Ni kuanza kutengeneza misingi ya maamuzi ya matumizi ya sayansi kwenye kilimo. Kwenye nchi nyingi za Afrika, jambo kubwa linalojitokeza ni ile gap ambayo ipo baina ya wanasayansi, wanasiasa au watekelezaji wa maamuzi, policy makers.
Mshiriki wa warsha hiyo ndugu Dhaia Rashid Abdallah alishukuru wawekezaji kwa kuwapatia fursa na kuelewa matumizi salama ya teknolojia na kuahidi kuifanyia kazi kama lengo la mafunzo hayo ilivyokusudiwa. Nikiripoti mimi ni Aziza Hassan.